Msikilizaji wa Radio Mwangaza FM, leo ni siku nyingine, lakini tukukaribishe pia wewe ambaye basi unatufuatilia kupitia channel yetu ya YouTube kwa jina la Mwangaza Digital. Karibu, leo ni siku nyingine. Leo ni siku ya Jumatano. Tumepata nafasi ya kufika hapa. Utapafahamu ni wapi, lakini nikwambie tuna mengi hapa ya kujifunza, hasa tukiwa tunaendelea na tunapoendelea kutafakari zaidi juu ya damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini katika mwezi huu wa saba, basi kuna mengi ambayo sisi kama Radio Mwangaza FM tumependa kukujuza kuhusiana na mwezi huu wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumepata nafasi ya kufika hapa, baadaye utafahamu ni wapi, lakini tutakwenda kujifunza juu ya nini. Nikukaribishe ungane nasi katika kipindi cha Mungurumo wa Sifa Jumatano ya leo, na kwa mengi ambayo tutakwenda kusikia hapa, karibu endelee kushiriki nasi. Lakini kabla ya kufika mbali zaidi, kwa niaba ya mgeni wangu naitwa Rose Mwana wa James Mjukuu Kipeleka, nimkaribishe mgeni wetu leo. Padre atajitambulisha, halafu baada ya hapo tutafahamu tunakwenda kuzungumza juu ya nini hasa. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tushirikishane.
Tone la Upendo.
Tuko katika mwezi wa saba, lakini pia ni mwezi ambao ninaamini kwa shirika la wamisionari wa damu azizi ya Yesu ni mwezi maalum kwa ajili ya kujikita hasa katika kutafakari mengi juu ya Bwana wetu Yesu Kristo, hasa kupitia damu yake azizi. Ninatamani mtazamaji anayetufuatilia kupitia kipindi hiki kwa kipindi cha Mungurumo wa Sifa kwa siku hii ya leo afahamu wewe ni nani na hapa tulipo pia ni wapi. Karibu.
Asante. Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Padre John Greyson, misionari wa shirika la Damu Takatifu ya Yesu, na ninafanya utume katika nyumba ya malezi ya mtumishi wa Mungu Yohane Merlini iliyopo Miyuji, na pia ninahusika na ulezi wa wanautume wa damu azizi ya Yesu taifa. Ninafurahi kupata fursa hii ya kushirikisha machache kuhusiana na damu azizi ya Yesu na utume wa damu azizi ya Yesu. Asante.
Asante. Kabla ya kufika mbali, baba, nikukaribisha utufungulie kipindi chetu kwa sala, alafu baada ya hapo tutaendelea kujikita katika mada ya siku ya leo. Karibu.
Asante. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Bikira Maria mama wa damu azizi, utuombee. Mtumishi wa Mungu Yohane Merlini, utuombee. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mtazamaji unayetufuatilia kupitia channel yetu ya YouTube kwa jina la Mwangaza Digital, ni kushukuru na nikukaribishe sana tuungane sote. Matangazo haya yanakufikia nyuma ya kamera, basi yuko Bilali Ali, nikukaribishe tuungane sote. Baba, kabla ya kuanza mada ya siku ya leo, na nimpe dokezo mtazamaji na msikilizaji wa Radio Mwangaza FM, leo tutazungumza hasa juu ya asili ya ibada ya damu ya Kristo. Lakini kwa yule ambaye hafahamu, anatamani kufahamu, tunapozungumzia ibada tunamaanisha nini hasa?
Asante sana. Ibada, neno ibada linatokana na tendo la kuabudu, na tendo hili linaashiria ni heshima kuu, heshima ya pekee, uchaji kwa Mungu na hata kwa vitu vitakatifu. Tunavitolea heshima ya pekee, tunavitolea ibada yetu. Kumbe hasa kimsingi ni heshima ya pekee au uchaji wa pekee kwa mambo matakatifu. Kwa ufupi basi naomba niseme hivyo.
Kabla hatujafika mbali zaidi baba, natamani tufahamu, tumesema leo tutazungumza juu ya asili ya ibada ya damu ya Kristo.
Ndiyo.
Ibada hii ya damu ya Kristo ni ipi?
Okay, asante. Ibada ya damu ya Kristo ni ile heshima ya pekee au uchaji wa pekee tunayotoa kwa damu ya Kristo, damu ya thamani. Tunaiabudu kwa sababu ni damu ya mwana wa Mungu. Kumbe tunaposema ibada kwa damu ya Kristo ni Yule mtu ambaye ana heshima ya pekee na uchaji wa pekee kwa damu ya Kristo. Kwa hiyo sisi ambao tunafuata mlengo huu wa damu ya Kristo, tuna ibada ya pekee kwa damu ya Kristo. Namaanisha wamisionari, masista waabuduo na hata wale ambao wanavutiwa kuabudu damu ya Kristo. Ndio.
Sawa, tuingie sasa katika mada ambayo kwa siku ya leo baba tunaijadili hapa juu ya asili ya ibada ya damu ya Kristo. Natamani tupitishe kwenye hiyo asili na sisi tuweze kuelewa na kufahamu kwa undani zaidi.
Asante sana. Mwezi wa saba kikanisa ni mwezi wa damu azizi ya Yesu. Na ndani ya mwezi huu wa saba tunaabudu damu ya Kristo, tunaiheshimu, tunaisifu, lakini pia tunatafakari kwa namna ya pekee kuhusu damu ya Kristo. Tunajikita, tunajizamisha katika tafakari ya damu ya Kristo. Sasa hii ibada ilianzaje? Hadi tunaposema tunaabudu damu ya Kristo hivi sisi wa leo, ibada ilianzaje hadi imetufikia sisi? Historia yake ni nzuri sana na inavutia. Tunaanza na maandiko matakatifu. Tunaposoma Injili ya Yohane sura ya 19 aya 34, tunaambiwa askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki na mara ikatoka damu na maji. Hapo ndipo ibada yetu ya kuabudu damu ya Kristo inaanza. Sasa mapokeo matakatifu yanatusimulia hivi: huyo askari aliyemchoma Yesu ubavu kwa mkuki anaitwa Longinus, askari wa jeshi la Kirumi, na alikuwa kule Yerusalemu ana kazi hiyo ya kuhakikisha Yesu alipopewa ile adhabu anaikamilisha. Yeye ndo alisimamia Yesu afike auawe, na yeye alithibitisha hilo. Alikuwa na kazi ya kuthibitisha kwamba kazi aliyopewa inakamilika. Basi huyu Longinus tunasimuliwa kwamba alikuwa na jicho chongo, jicho moja alioni. Na alipomtoboa Bwana Yesu msalabani kwa mkuki, damu na maji vilivyotoka ubavuni vikamwagikia na yeye na mavazi yake. Muujiza wa kwanza akapona yeye chongo, huyu askari wa Kirumi. Na kwake ikawa ni mshangao, damu na maji vimetoka vikamponya. Lakini pia tunasimuliwa huyu ndiye aliyesema hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Ina maana alikiri imani, japo hakuwa Mkristo. Kwa kusema hivyo anathibitisha na ukiri kwamba huyu alikuwa mwana wa Mungu, kama vile uongofu umetokea. Sasa tunasimuliwa baada ya hapo tunaongelea habari za Ijumaa Kuu huko Yerusalemu, na wataalamu wa maandiko haya matakatifu wanatutajia hadi siku na tarehe na mwezi. Wanasema hivi, Ijumaa Kuu hiyo ilikuwa ni tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 27. Ndio Yesu anasulubishwa na kufa saa 9 ile alasiri. Na kutokea hapo sasa mwaka 27 huyu askari Longinus amepata uponyaji, amekiri imani, ameongoka, anaamua kurudi kwao Roma. Na kweli anafanya safari, anarudi kwao kwa muda mrefu. Baadaye anapofika nyumbani kwao, yeye alikuwa anatoka kwenye ukoo unaitwa Saveli. Anawasimulia kilichotokea kule Yerusalemu, Israel. Ilikuwa hivi na hivi na hivi. Sasa pale kwenye ukoo wake wa Saveli walikuwa wanaishi pamoja na wana sehemu yao ya kuabudu kwenye miungu ya uongo.
Wanasali hapo, wanatolea shida zao kama ukoo. Wanaona wanasaidiwa na huyo Mungu wao walikuwa wanamwabudu. Kwa hiyo huyu bwana Longinus amekuja anawasimulia aliyotokea kule Yerusalemu na anawapa lile vazi lililomwagikiwa damu ya Kristo ilipotoka msalabani. Anapowapatia ile vazi kwenye ile sehemu wanapokutana kuabudu, wanaliweka pale. Ile vazi likawa linafanya miujiza. Mtu akigusa kama mgonjwa anapona. Ukienda pale unaomba, una shida mbalimbali, unafanikiwa. Kwa hiyo taratibu wakatoka kwenye kuabudu miungu ya uongo, wakaanza kuabudu na kutolea maombi kwenye ile vazi lenye damu ya Kristo. Kwa hiyo wakaendelea hivyo na wakaanza kujenga imani yao kwa huyu Yesu Kristo na damu yake. Basi masimulizi yanaendelea kwa urefu. Tukumbuke hapo ni mwaka 27, ni mwanzoni kabisa. Ukoo ule ukaendelea hivyo. Sasa baada ya miaka mingi tuje mwaka 1708. Miaka mingi imepita. 1708 ukoo wa Savelli unaisha, yani kizazi hakiendelei, watoto hakuna mwendelezo wa ukoo, wazee wanakufa, ukoo wanaona huu unapotea. Wafanye nini? Wana lile vazi kwenye sehemu yao ya kuabudia. Wakasema hili vazi kwa sababu ni takatifu, tulipeleke kanisani tukalikabidhi. Na kweli wakalipeleka kanisani. Kanisa waliopeleka parokia inaitwa Mtakatifu Nikolaus. Walipolipeleka pale wakawasimulia padri wa pale lilivyoanzia huko na walivyokuwa wanatumia wenyewe kupona na kupata mahitaji yao ya wakimwomba Mungu. Yule padri wa parokia Mtakatifu Nikolaus akaliweka mbele chini ya altare kanisani. Waumini wanapokuja wanasali, wanagusa, wanapona. Huo ni mwaka 1708. Sasa ilipofika miaka 100 tangu vazi lililetwa katika parokia Mtakatifu Nikolaus, jubilei ya miaka 100, paroko aliyekuwa katika parokia hiyo ya Mtakatifu Nikolaus wakati huo mwaka 1808, miaka 100 baadaye, anaitwa Padri Francisco Albertini, ndio alikuwa paroko wa Mtakatifu Nikolaus. Huyu Padri Francisco Albertini ni baba wa kiroho wa Gaspari del Bufalo, ni rafiki wa Padri Gaspari del Bufalo. Japo yeye ni mzee, lakini anampenda huyu kijana na yeye ndio baba yake wa kiroho. Kwa hiyo katika maandalizi ya ile jubilei ya miaka 100 tangu vazi lililetwa katika parokia, Francisco Albertini ana kikundi pale parokiani kina ibada kwenye msalaba mtakatifu kipo. Sasa wao wanapenda, wanaabudu msalaba, wanaitoa heshima ya pekee kwa msalaba. Lile vazi liko kwenye chini ya altare, akawaeleza ile story na watu wakawa wakigusa wanapona kama wagonjwa, wakiomba mahitaji yao wanafanikiwa. Kwa hiyo taratibu wakaanza kuweka nguvu zaidi kwenye vazi lenye damu ya Kristo kutoka kwenye msalaba, kwa sababu ilikuwa ni kikundi cha walei wachache wana ibada kwenye msalaba. Baadaye wakahamishia nguvu kwenye vazi hili lenye damu ya Kristo. Na kikundi hicho kinaitwa au kilikuwa kinaitwa Confraternity of the Precious Blood. Ina maana ni ushirika au umoja wa damu azizi. Kwa hiyo akawa na ibada kwenye lile vazi lenye damu ya Kristo. Na Padre Francisco Albertini wakati wa jubilei sasa miaka 100 Anaona nani nimuite aje awafundishe hawa hichi kikundi. Anafikiria mara moja, anaona ni Gaspari ambaye ni mtoto wake wa kiroho. Lakini Gaspari wakati huo ni padri wa jimbo la Roma, padri kijana, ana miezi 5 tu tangu apadirishwe. Gaspari del Bufalo amepadirishwa tarehe 31 mwezi wa 7 1808. Kwa hiyo jubilei ikafanyika tarehe 12, tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 1808. Ni miezi 5 tu ya upadri wa Gaspari. Gaspari huko alipo ni mhubiri hodari, anaitwa tetemeko la kiroho. Anahubiri hadi roho zinatetemeka. Ni padri maarufu Roma kama mhubiri. Kwa hiyo Francisco Albertini anamuomba aje awahubirie hawa kikundi kidogo chenye ibada kwa damu ya Kristo. Ndipo hapo tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 1808 Gaspari anakuja, anawahubiria, anawafundisha na wanavutwa sana na mahubiri ya Gaspari, hichi kikundi kidogo. Na siku hiyo ndio unazaliwa rasmi, leo hii tunaita utume wa damu azizi, walei wa utume wa damu azizi
Tarehe 8 ya mwezi wa 12 mwaka 1808.
12, ambapo ni sherehe ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Ndio utume wa damu unazaliwa. Wakati huu upo katika parokia tu ya Mtakatifu Nikolaus, unaitwa Confraternity, ushirika au umoja wa damu ya Kristo. Kwa hiyo Gaspari anahubiri siku hiyo, watu wanavutiwa na wanaipenda damu. Lakini Gaspari yeye anapenda zaidi kuhubiri, kuzunguka huko na huko kuhubiri. Baada ya tukio hilo, inatokea tafaruku katika nchi ya Italia. Inavamiwa na mfalme anaitwa Napoleon wa Ufaransa. Anateka Italia na ile miji ya kipapa iliyo chini ya uongozi wa papa inakuwa chini ya mamlaka yake. Na sharti lilikuwa hivi: ukikubali maongozi na amri ya mfalme Napoleon unabaki huru. Ukikataa unakwenda utumwa, unakwenda gerezani. Kwa walikuwa wanaulizwa watu, mapadi, maaskofu, masista. Waliokubali waliachwa huru, waliokataa walipelekwa magerezani. Sasa kati ya waliokataa kutii amri ya Napoleon ni Padri Francisco Albertini, baba wa kiroho Gaspari, na Gaspari del Bufalo mwenyewe. Wakasema sisi hatuwezi kumtii mfalme Napoleon, tutaendelea kumtii papa. Tena Gaspari anasema sentensi nzuri anapoambiwa afanye utii kwa Napoleon au kwa papa, anasema hivi: sipaswi, siwezi, sitaki. Sentensi nzuri sana, maneno yanayoonyesha uimara wa imani ya Gaspari. Kwa kusema maneno hayo, wanapelekwa gerezani, yeye na baba yake wa kiroho. Kumbuka huku ameshaanzisha kikundi bado kichanga kinaabudu damu ya Kristo, na moyo wa Francisco Albertini huko kwenye kile kikundi, anapelekwa gerezani. Kwa hiyo anakiacha kikundi hakina mlezi, hakina mwongozaji, anaumia, anakwenda gerezani, lakini huko ameacha watu hawana mwongozo. Kweli wanakwenda gerezani na Gaspari, magereza mbalimbali tena magumu, na inavyo kufunga labda mwaka mmoja, alafu wanakuuliza, je, upo tayari kutii amri ya Napoleon au bado?
Baada ya kupitia mateso sasa, waone kama utakubali ama la.
Ukikataa wanakupeleka gereza lingine ambalo ni lina mateso zaidi, ni gumu zaidi. Kwa hiyo walihamisha magereza mbalimbali mpaka miaka 4, ambapo ndipo mfalme Napoleon anakuja kushindwa na ule utawala wake unatolewa. Kwa hiyo wale waliokuwa magerezani wote wanaachiwa huru, wanarudi kwenye maisha yao. Sasa Gaspari na Francisco Albertini wanapotoka gerezani, Francisco Albertini kichwani anakumbuka kile kikundi chake baada ya miaka kadhaa yuko gerezani. Anawaza nitawakuta wapo au wamesambaratika. Anarudi moja kwa moja Mtakatifu Nikolaus kwenye parokia yake. Bahati nzuri anakuta wanaendelea kama wana utume wa damu azizi. Anafurahi sana na inampa moyo sana. Gaspari yeye kwa sababu ni mhubiri hodari wa Roma, anarudi kwenye mahubiri. Lakini anaporudi kwenye kuhubiri, anakuta watu wamekata tamaa. Wengine wamekufa, wengine wanaume wamechukuliwa wamepelekwa vitani. Maadili hakuna, watu wameasi imani. Kwa hiyo hali sio nzuri. Gaspari anasema nitafufua imani. Anaanza kuhubiri, anaanza kuhubiri.
Maana yake inakuwa ni kama kazi mpya sasa.
Kazi mpya. Mapadri wengine wamekengeuka, watawa, mambo sio mazuri hata kiimani na kimaadili. Kwa hiyo Gaspari anajikita kwenye kufufua tena imani kwa sababu ilikuwepo ila
Tuseme imezimika.
ndio. Kwa hiyo anaifufua tena. Na kwa mahubiri yake kweli ikafufuka. Kwa hiyo Francisco Albertini yupo katika parokia Mtakatifu Nikolausi, Gaspari huko anahubiri. Francisco Albertini alipokwenda kule kwenye parokia yake akakuta kile kikundi na kufurahi. Akawa kwa nguvu anamhitaji Gaspari wafanye kazi pamoja. Lakini Gaspari yeye kimsingi anapenda zaidi kuhubiri. Huyu Francisco Albertini anapenda zaidi damu azizi ya Yesu. Kwa hiyo Francisco Albertini aliporudi na kuwakuta wale watu, akafanya kitu kizuri sana. Akasema sasa watu wanakusanyika hapa na wakija wanafanya nini? Wanasali tu na kushika ile vazi. Akatunga tasbihi ya damu azizi ya Kristo, hii ambayo tunaisali hadi leo na
Baba, kabla hujaendelea, samahani nimekukatisha, kwa yule ambaye pengine anapata mkanganyiko, tasbihi walau tu kwa kutufafanulia tu kwa maana tasbihi ni nini kidogo tu hapo.
ndio. Okay, asante sana. Tasbihi ni mkusanyiko wa zile punje tunazosali katika mafungu ya 33, 66 na 99. Kuna sala ambazo tunasali zile punje tunasali 33 tu. Kuna sala zingine tunasali mzunguko wake unakwenda kwenye 66. Na sala zingine tunasali mzunguko wake ili ukamilike ni 99.
Kwa tunaweza tukafananisha ama tukasema tasbihi ni rozari.
Hapana. Tasbihi na rozari ni tofauti. Na watu wengi wanafikiri tasbihi ni kwa ajili ya Waislamu.
Ndio maana mimi nikasema natamani hapo tuweke sawa kidogo.
Hapana. Tasbihi ni ile ambaye imegawanyika katika 33, 66 na 99. Sasa imezoeleka zaidi kwa Waislamu kwa sababu katika ile wanayosali ni 99. Wanataja majina 99 ya Mungu. Ndio maana inaitwa tasbihi. Sisi ya kwetu ya damu azizi inaingia kwenye kundi la tasbihi kwa sababu ipo katika 33.
Sawa, natamani turudi sasa kwenye kipindi kijacho.
Tutaifafanua zaidi.
Sawa, karibu tuendelee.
Kwa hiyo Francisco Albertini anaanzisha na kufundisha tasbihi ya damu azizi kwa kile kikundi kidogo cha wanaoabudu damu ya Kristo iliyo katika vazi lililoletwa na Longinus. Na baada ya mazungumzo marefu na Gaspari, anakubali kuungana na Francisco Albertini katika utume. Na hapo unaona wanaunganisha pande mbili, Gaspari kuhubiri, huyu ni damu azizi. Kwa hiyo katika muunganiko wa hizi pande mbili Kumbuke pia Gaspari kule Roma ana kikundi chake kinaitwa Association of Preachers, kikundi cha wahubiri. Albertini ana Confraternity of the Most Precious Blood. Kwa hiyo wanapounganisha ndio inazaliwa karama ya shirika la damu azizi ya Yesu. Karama ya shirika la damu azizi ya Yesu ni hivi: kuhubiri neno la Mungu na kukazia ibada kwa damu azizi. Ina maana kile kikundi cha Gaspari na kikundi cha Albertini vimeungana vikazaa karama ya kuhubiri neno la Mungu ambayo ilikuwa ni upande wa Gaspari, na kukazia ibada kwa damu ya Kristo ambayo ilikuwa ni kwa Francisco Albertini. Na ndio karama yetu tunayoiishi na kuitangaza hadi leo. Tunahubiri neno la Mungu kama wengine, lakini sisi kwa upekee tunakazia, tunasisitiza watu wawe na ibada kwa damu azizi ya Kristo. Ndio maana tunafanya mafungo, semina, mahubiri na kukazia hivyo vitu. Kwa hiyo baadaye wameungana na wanafanya utume pamoja, na kile kikundi kikakua. Kilikuwa kinaitwa Confraternity, ni ushirika. Sasa kwa sababu ile ibada inavutia watu wengi, hata wa parokia za jirani, wakaanza kupenda kile kikundi, na wenyewe kwenye parokia zao wakaanza kuanzisha. Baadaye ikawa imesambaa parokia nyingi, ikaitwa Arch Confraternity, ushirika mkuu wa damu azizi ya Kristo, ambayo leo huku sisi tunaita ni utume wa damu azizi. Kwa hiyo imeendelea hivyo. Hapo sasa tunaongelea ni mwaka 1813 kwenda 14. Wameshatoka gerezani na wameungana, wanafanya kazi pamoja. Baadaye ndio linazaliwa shirika la wamisionari wa damu azizi ya Yesu. Na mbele tena shirika letu limezaliwa tarehe 15 mwezi wa 8 1815. Kwa hiyo chimbuko letu limetokana na hawa wanautume wa damu azizi, ndio wamepelekea shirika kuzaliwa. Na baadaye tena lilazaliwa shirika la masista waabuduo damu ya Kristo. Mashirika yetu haya mawili, masista waabuduo damu ya Kristo na wamisionari wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo, yana ibada ya pekee kwa damu ya Yesu, lakini yana msingi wake katika utume wa damu azizi ya Yesu. Baadaye shirika linazaliwa na linaendelea na kuhubiri neno la Mungu na kusisitiza ibada kwa damu ya Kristo. Baadaye mwaka 1848, tumeruka miaka hapo, kuna historia zake pia, ni wakati wa mtumishi wa Mungu Yohane Merlini kama kiongozi mkuu wa shirika, kiongozi wa tatu. Wa kwanza anaitwa Gaspari del Bufalo, wa pili Valentino Biagio, wa tatu ni Yohane Merlini. Sasa Yohane Merlini akiwa mkuu wa shirika la damu azizi duniani mwaka 1848 na kuendelea, Italia ikaingia tena kwenye shida ya vita. Wakati huu imevamiwa na nchi ya Austria, na Papa amechukuliwa kwenda uhamishoni, ametolewa kwenye mji wake Vatican kupelekwa uhamishoni. Huko anajisikia vibaya kama mateka vile. Yohane Merlini ni mkuu wa shirika, anakwenda kumtembelea, na katika mazungumzo yao wanaongea kwamba kwa nini haya mateso? Kwa nini Papa ninaishi utumwani, uhamishoni? Yohane Merlini anamwambia hivi, Baba Mtakatifu, siku utakaporuhusu ibada kwa damu azizi ya Kristo iwe ya inaadhimishwa kwa kanisa lote la ulimwengu, utatoka uhamishoni na utarudi kwenye nchi yako, kwenye sehemu yako.
Na watu wanauana hivi, wanamwaga damu kwa sababu hawajui thamani ya damu ya Kristo. Laiti wangejua thamani ya damu ya Kristo wasingouana hivi, kwa sababu damu ya Kristo imeleta upatanisho, imeleta msamaha. Kwa hiyo sambaza hii ibada ya damu ya Kristo duniani kote, utarudi katika sehemu yako. Papa anasema hivi, huyo ni Papa Pius wa 9. Anasema hivi, nitalifikiria hilo wazo, nitalifikiria hilo wazo. Siweki ahadi, siweki kiapo lakini naahidi. Siweki kiapo lakini naahidi. Hapo mwaka 1848 ndo anaongea hivyo. Mwaka 1849 mwezi wa 5, Yohane Merlini anamwandikia barua Papa. Vipi lile ombi langu, vipi lile wazo langu? Mwezi wa 5 Tarehe 17 mwezi wa 5 1849. Papa katika kuendelea kutafakari, tarehe 1 mwezi wa 7 1849 anaruhusu ibada, sherehe ya damu azizi ya Yesu, ile tarehe 1 mwezi wa 7 isherehekewe duniani kote. Yaani makanisa yote yawe na heshima na ibada kwa tarehe 1 kwa damu azizi. Tarehe 1 mwezi wa 7. Tarehe 2 kesho yake anatoka kule uhamishoni anarudi Roma kwenye mji wake. Ina maana ile ahadi au maneno ya Yohane Merlini yanatimia siku utakaporuhusu ile sherehe ya damu azizi isherehekewe tarehe 1 ya Julai duniani kote, utarudi kwenye nchi yako, kwenye eneo lako. Na kweli inafanyika hivyo. Yohane Merlini akiwa kule utumwani na yeye kule pamoja na Papa, anatupatia zawadi nzuri sana. Anatunga litania za damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambazo huwa tunazisoma na kuzisali kwenye kitabu hichi cha Damu ya Kristo Mtu wa Rehema. Litania hizi zimetungwa na Yohane Merlini akiwa uhamishoni, akiwa kwenye mateso na maumivu, anaona watu wanavyoteseka. Ndio maana ukisoma hata hizi litania zinaelezea mtu mwenye moyo wa uchungu na anaomba msaada wa damu ya Kristo wasaidie watu wanaoteseka. Ndio maana kuna sehemu tunasoma damu ya Kristo tulizo la wenye uchungu, msaada wanaoteseka, inaokoa roho zilizopo toharani. Kwa hiyo huo ni utunzi wa Yohane Merlini baada ya kuona hali sio nzuri. Tunaongelea mwaka 1849. Na kutoka hapo tumepata sherehe ya tarehe 1 mwezi wa 7 kwa kanisa lote la dunia, na baadaye Papa Pius wa 10 ndo anakuja kuisema rasmi iwe tarehe 1 mwezi wa 7. Yule wa 9 alitoa ruhusa, ila huyo akaja kuweka rasmi tarehe 1 mwezi wa 7. Ilivyoendelea hivyo, Papa Paulo wa 6 wakati wa Vatican II akaja kuiunganisha na sherehe ya mwili na damu ya Kristo kwa kanisa zima la dunia, lakini akaruhusu yale mashirika yenye ibada kwa damu azizi ya Yesu wabaki kusherekea tarehe 1 mwezi wa 7, na mwezi huo unaitwa mwezi wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo basi mwezi huu umepewa heshima kwa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa juhudi za watu mbalimbali, kwa msisitizo wa watu mbalimbali, na ibada hiyo imeanzia pale msalabani na imetiririka kwa historia ndefu na miaka mingi hadi imetufikia sisi leo hii. Tunaendelea kuabudu, kusifu, kuheshimu na kuenzi damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Asante, nikushukuru baba kwa historia. Kuna vitu vingi mimi binafsi nilikuwa sivifahamu, kumbe sasa leo walau nimepata na mimi sehemu yangu na imani ya siku ya kwamba basi kwa yule ambaye anatufuatilia kupitia channel yetu ya Mwangaza Digital na kupitia kipindi cha Mungurumo wa Sifa, kuna kitu ambacho alikuwa amekiacha ama alikuwa hakipati. Natamani sasa tufahamu pamoja na historia hiyo na asili ya ibada hii ya damu ya Kristo, ni nani hasa mwenye wajibu wa kushiriki ibada hiyo kwa damu ya Kristo?
Asante sana. Mwenye wajibu wa kushiriki ibada ya damu ya Kristo ni mtu yeyote, Mkristo yeyote ambaye ndani mwake anajisikia ana moto moto, anavutwa na damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kuna watu wakisikia damu azizi, yani wanakuwa kama wanachemka, kama wanasisimka. Sasa huyo tayari ana ibada kwa damu ya Kristo. Kwa hiyo mtu yeyote anayevutwa, mwenye kupenda damu ya Kristo, ana wajibu wa kuabudu damu ya Kristo.
Kuna faida gani kwenye kuabudu ibada ya damu ya Kristo?
Okay. Faida zipo nyingi za kuabudu damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ya kwanza ndio damu ya ukombozi. Tunasoma katika waraka wa kwanza Mtume Petro kwa watu wote sura ya kwanza aya 18 hadi 19, tumekombolewa si kwa fedha wala dhahabu vyenye kuharibika, bali kwa damu ya mwana wa Mungu. Kwa hiyo faida ya kwanza ni ukombozi. Tumekombolewa kwa hiyo damu. Lakini pili na zaidi, damu ya Kristo ni damu ya ulinzi. Tunapoiita kuomba ulinzi wa Mungu, inatulinda. Ndio maana unasikia watu wanasema damu ya Kristo ikulinde. Inakwenda nyuma kufananishwa na ile ya Wayahudi wakiwa Misri, ile iliyopangwa katika milango, yes, iliwalinda wasife. Sasa kama ya mbuzi na kondoo iliweza kuwalinda, si zaidi sana damu ya Kristo. Kwa damu ya Kristo ni damu ya ulinzi. Faida hiyo ni ya pili. Ya tatu, damu ya Kristo ni damu yenye kuleta upatanisho. Imetupatanisha sisi na Mungu, sisi kwa sisi. Tunasoma hivi, mwanzoni tulikuwa mbali na Mwenyezi Mungu. Tulikuwa tumewekewa kiambaza, ukuta. Tulikuwa watu wawili tofauti. Kwa damu ya Kristo imevunja kile kiambaza, ikatufanya kuwa wamoja. Kwa hiyo ni damu iliyotupatanisha sisi kwa sisi na sisi na Mungu. Pia damu ya Kristo ni damu yenye kuleta amani. Kwa damu ya Kristo msalabani alifanya amani. Tunasoma kwenye waraka kwa Kolosai sura ya kwanza aya 20. Kwa damu ya Kristo msalabani imeleta amani, hakuna tena mafarakano. Tunapoiabudu damu ya Kristo tunakuwa watu wa amani. Na damu ya Kristo ina faida pia ya kutufanya kuwa na ibada ya hadhi ya juu. Mtakatifu Gaspari anasema hivi, ibada zingine zote ni msaada wa kukupeleka kwenye ibada ya damu ya Kristo, kwa sababu damu ya Kristo ndio ibada. Kwa damu ya Kristo ndio kiini cha ibada zote. Kwa madhehebu yote tunaungana kwenye tunaposema damu ya Kristo, wawe wa Lokole, wawe wa Pentekoste, wa Lutheran, wanaongea damu ya Kristo. Kwa hiyo ibada kwa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo ni ibada kuu kuliko zote, ni ibada ya pekee kuliko zote. Kama wewe una ibada au una heshima kwa pengine mtakatifu fulani, labda Rita au yeyote yule, ile ni nyenzo ya kukusogeza kwenye ibada kwa damu ya Kristo. Ndio kiini cha ibada zote Katika kanisa. Kwa hiyo faida ya kuwa na ibada kwa damu ya Kristo, unakuwa umejizamisha, umejipeleka kwenye ibada kuu kuliko zote. Basi hizo ni baadhi ya faida za ibada kwa damu ya Kristo.
Nikushukuru kwa ufafanuzi mzuri, na natamani sasa tufanye hitimisho la mada ya siku ya leo, mada ambayo ilikuwa ikisema asili ya ibada ya damu ya Kristo. Karibu.
Asante sana. Tunapofanya hitimisho kwa mazungumzo yetu ya leo ya asili ya ibada ya damu ya Kristo, ibada ya damu ya Kristo chanzo asili ni pale msalabani, Kalvari. Na kama tulivyosimulia, tulivyoelezana, imekuja mpaka kutufikia sisi leo. Sasa sisi tuna wajibu gani? Sisi tunapaswa kufanya nini? Tuna wajibu wa kuiabudu, kuisifu, kuitukuza na kuipeleka kwa wengine, kuisambaza ibada hii kwa wengine, wafahamu nguvu ya damu ya Kristo, wafahamu thamani ya damu ya Kristo. Kwa tuna wajibu binafsi wa kuienzi na kuiabudu na kuitukuza, lakini pili tuisambaze, na ndio utume wa shirika, ndio karama ya shirika, kuhubiri neno la Mungu na kukazia ibada kwa damu ya Kristo. Kwa hiyo hii inakwenda hata kwa masista waabudu damu ya Kristo au kwa mashirika yote yenye ibada ya damu ya Kristo, na hata walei wa utume wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo wenye ibada ya pekee kwa damu ya Kristo.
Nikushukuru sana Baba John Greyson kwa mafundisho mazuri, lakini hasa kutupitisha kwenye asili ya ibada ya damu ya Kristo. Na tumai ya kwamba mtazamaji wa Mwangaza Digital na msikilizaji wa Radio Mwangaza FM kipindi cha Mungurumo wa Sifa amesikia na ameelewa yale ambayo tumejifunza kwa siku njema ya leo. Na ninaomba basi kwa nafasi na ikikupendeza kwa kipindi kijacho walau tufahamu, wakati unazungumza ulituambia kwamba kile kikundi ambacho kilianzishwa na Padre Francisco Albertini kilizaa utume wa damu azizi na mengine mengi, na mpaka kufikia shirika la damu azizi na mpaka pia baadaye masista waabuduo damu ya Kristo. Natamani kipindi kijacho baba utueleze kuhusu utume wa damu azizi kikupendeza.
Okay. Haina shida, tutaelezana na namna hata ilivyofika huku kwetu. Leo hii tunaongelea utume wa damu azizi, wana utume. Tutaongea hiyo historia pia.
Msikilizaji wa Radio Mwangaza FM, nikushukuru kwa kuwa nasi kwa kipindi cha leo, na nikujuze leo tulipata nafasi ya kufika katika nyumba ya malezi ya mtumishi wa Mungu Yohane Merlin hapa Miyuji, Jimbo Kuu Katoliki Dodoma, na tumepata nafasi ya kukutana na Padre John Greyson ambaye ametujuza mengi. Yeye ni misionari wa shirika la damu azizi ya Yesu, na kama ambavyo alitupa dokezo, alisema yeye ni mlezi wa wanautume wa damu azizi ya Yesu, ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kipindi kijacho kama ambavyo baba nimemuomba hapa, basi tutajifunza mengi juu ya utume huu na tutasikia mengi kutoka kwake. Kabla ya kuhitimisha, nimshukuru sana kwa dhati Bilali Ali nyuma ya kamera ambaye amekufikishia matangazo haya kwa upande wa channel yetu ya YouTube kwa jina la Mwangaza Digital, na ulikuwa nami katika kipindi cha Mungurumo wa Sifa Jumatano ya leo. Naitwa Rose Mwana James mjukuu akipeleka. Tutakutana kipindi kijacho, lakini kwa sasa nimkaribishe Baba John Greyson atufungie kipindi chetu kwa sala. Karibu baba.
Asante. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. E Baba wa milele, tunakutolea damu takatifu ya Yesu kwa msamaha wa dhambi zetu, kwa ajili ya roho za watu walioko toharani na kwa mahitaji ya kanisa lako lote takatifu. Amina. Tunakimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu. Utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina. Bikira Maria mama wa damu azizi, tuombe. Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Mtakatifu Maria de Matias, mtumishi wa Mungu Yohane Merlini, Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Kwa mastahili ya damu ya Kristo awalinde na kuwabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.